Hatimaye Rais William Ruto ameweka wazi gharama yake ya usafiri wa Marekani baada ya maswali mengi kujitokeza kutokana na madai kuwa alitumia takriban milioni 200. Kwenye hafla ya maombi ya kitaifa iliyoandaliwa na Bunge la Kitaifa na Seneti, Rais amedokeza kuwa alitumia chini ya milioni 10, akiongeza baadhi ya marafiki zake walimsaidia kugharamia safari ile, kwani gharama halisi ilikuwa milioni 70.
No way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, "Go book Kenya Airways." Some friends told me, "How much do you want to pay?" I said, "I'm not ready to pay more than 20 million." They said, "Bring 10 million, we will give you the plane."
Na kutokana na msukumo wake wa kila Mkenya aendelee kukaza mshipi wake.
Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin.
Kando na hayo, Rais ametangaza kuwa wanaendelea kuwasaidia Wakenya walioathirika na mafuriko, ikibainika kuwa Wakenya takriban 13,000 bado hawajasaidika.
There will be above normal rains in Kenya for the next 7 years. We have to be careful so that we don't again put Kenyans in danger.
Kwenye hafla hiyo ya maombi ya kitaifa, viongozi wameraiwa kufanya kazi kwa pamoja pasi na kujali mirengo ya kisiasa.
Were prayed into office by the people of Kenya, and our administration continues to thrive, arising from prayers from the people of Kenya.
So any of you who has been fading in your hopes, renew, rekindle, rejuvenate, and redirect your hope to a better future.
Zablon Macharia, Undugu TV.